أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد في صفاته وذاته وأفعاله، وأشهد أن عظيمنا وسندنا محمدا خير خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من سار على نهجه. أما بعد، nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu itakuwa inazungumzia kwa mnasaba wa masiku yaliyokuwa mbele yetu, masiku ambayo kwamba masiku 10 matukufu, ubora wake, thamani yake, fadhila zake na thawabu zake, na utukufu wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuboresha na ameuzidisha baki ya masiku mengine, ukiacha masiku yaliyokuwa bora zaidi kuliko haya. Tupo katika miezi mitukufu alhamdulillah, na vile vile karibuni tunaingia masiku yaliyokuwa matukufu ambayo masiku 10. Muislamu kama Muislamu, mumin kama mumin, mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lazima ayatambue na ayafahamu na ajue umuhimu wa masiku haya, ili lengo kwamba ayafanyie kazi, asighafilike nayo. Kwa hiyo tunakumbushana masiku yako mbele, kwa sababu Ijumaa ijayo tutakuwa tushaingia katika haya masiku yaliyokuwa 10 matukufu. Ni masiku nyeti, ni masiku ya tunu, ni masiku ya ofa ambayo sisi ummati Muhammad tumepewa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa kipenzi chetu kiumbe bora mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'an na mtume wetu Muhammad ametaja katika hadithi zake mbalimbali tofauti, alipoambia maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, na mazungumzo na sisi tukiingia humo humo kwenye hadithi amepokea Imamu al-Bukhari, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayami, yani ayyam al-ashr. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bidhalika min shay. Alipokuwa akiyazungumza haya masiku, Mtume akawaambia maswahaba, hakuna masiku yaliyokuwa mabora na matukufu na masiku ambayo kwamba yanayopendwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama masiku haya 10 ya mfungo tatu, kuanzia mwezi mosi, pili mpaka 10. Ukiachilia mbali masiku ambayo kwamba yaliyozidi maarufu, kuna Ramadhani inajulikana hiyo. Maswahaba wakamuuliza Mtume, umetuambia hakuna masiku bora na yenye thamani na Mungu anayapenda. Maana yake Mungu anayapenda na wewe anakuonesha raghba uyapende. Ukiambiwa mkubwa wako anakipenda kitu fulani, mkubwa wako kama mkubwa wako wa kidunia, mchukue mkubwa wako wa kidunia kama kiongozi wako, kama atakuwa na cheo, kama anamiliki mtaa wako, kama mjumbe wa kidunia tu, kitu fulani anakipenda na wewe utakipenda. Hata kama haukipendi utafata mkumbo tu, utapelekwa kwa sababu ya yule kiongozi wako, utayapenda. Na ndio maana Mtume akaturaghibisha, akatupa raghba, mapendekezo kwamba mjue haya masiku Mungu anayapenda. Kama kitu anakipenda Mungu, wewe unataka nini kinachofuata? Maana yake wewe afanyie kazi na wewe ili Mungu akupende, uingie katika upenzi, mapendo ya Allah. Kuwa makini haya masiku, chuma, tumia, chukua nafasi, kuwa na pupa, kuwa na himma ya kufanya matendo ya kheri. Mungu anayapenda haya masiku, masiku 10.
Masahaba wakamwambia wala jihadu fi sabilillah, umetuambia masiku haya yanapendwa zaidi kuliko hata jihadi, mtu kutoka jihadi. Mtume akamwambia hata kama jihadi haiingii hapa, haya masiku ni bora kuliko jihadi, isipokuwa jihadi iwe hivi, hii jihadi ndio itashinda masiku haya. Mtu atoke nyumbani kwake yeye mwenyewe na mali yake, atoke yeye mwenyewe na mali yake, akaenda kwenye jihadi, hajarudi na kitu chochote. Illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bidhalika min shay, hajarudi na kitu, mali imekwenda zake, yeye mwenyewe kaenda zake. Huyu atakuwa sawa kuliko haya masiku. Aondoke yeye, ateketee, mali yake iondoke. Kinyume na hivyo, jihadi kenda, nafsi karudi nayo, mali imeondoka. Jihadi kenda, mali karudi nayo, mali imerudi, nafsi imeondoka. Bado haya masiku yana umuhimu. Haya masiku tumepewa sisi ummati Muhammad kwa majonzi na kwa huzuni. Wengine hawayajui umuhimu wake, wengine wanajua umuhimu wake lakini wanaghafilika, wengine wanajua umuhimu wake wanaghafilika wala hawayafanyii kazi. Ni masiku 10 tu, yana thamani, yana ubora. Kila unachokifanya ziada ya malipo inaongezeka. Hilo halitoshi. Sio ile ukifanya 1 kwa 10, hapana. Ile 1 kwa 10 ukifanya hii haimo. Inategemea na ikhlasi yako uliyokuwa nayo na nia yako katika kufanya jambo. Nyongeza moja linakwenda mpaka 700. Ukimkirimu fakiri, ukimsaidia mwenye shida, ukimtatulia mwenye haja, ukampa mwenye kuhitajia, jambo lolote unalolijua wewe la kheri uwe na pupa nalo. Ndio maana yake haya masiku umuhimu wake. Yaani chochote, usidhani labda ukakaa ndani ya msikiti au nyumbani ukasoma Qur'ani peke yake. Hapana. Chochote. Chochote. Tena riwaya nyingine Mtume akasema katika riwaya ya Imam al-Baihaqi, ma amalun azka, ma amalun azka inda Allah wala a'zamu ajran ya'maluhu min khairin fi al-ashr al-adha. Hadithi nyingine, hakuna tendo lolote azka, ma amalun azka, hakuna tendo lolote linalomsafisha mtu na madhambi. Wachilia mbali thawabu, maana ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa madhambi. Maana yake madhambi yanafanyika sana, mtu utafanya mema lakini yale mema yanakwenda kuharibiwa na madhambi. Kama utakuwa nyumbani kwako, kama utakuwa kwenye simu yako, kwenye mitandao, kama utakuwa barabarani, kama utakuwa kazini kwako, jiangalie, jichunguze, jipeleleze. Yale matendo mema ukiangalia yanamegwa, yanatafunwa, yanamezwa, yanateketea, yanaharibika na madhambi. Sasa haya matendo yanayofanyika katika makumi ya mfungo tatu sio tu thawabu, ma amalun azka, hakuna matendo ambayo kwamba yoyote yanayomsafisha mtu na dhambi. Maana yake ukifanya wewe jambo lolote la kheri, Mungu anakupa thawabu, wacha kukupa thawabu, anakufutia na madhambi. Madhambi ambayo tumeogelea, madhambi ambayo yameenea. Kama ndio ingekuwa kwenye mwili inaandikwa madhambi kila sehemu ya mtu, mwili wake uko una madhambi umechorwa, na wala usingetosha mwili, madhambi yalivyokuwa mengi. Lakini ndio hivyo Mungu ametaka, laula annakum tudhnibuna la dhahaba Allahu bikum wajaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah ta'ala fayaghfira lahum, kwenye Sahihi Muslim. Mungu anatupenda, ndio maana Mtume akasema kwenye hadithi, lau kama mngekuwa hamfanyi dhambi nyinyi ummati Muhammad, Mungu angekuondoeni wote, angekutoeni, asingekuwa na haja na nyinyi, angekutoeni, alafu angewaleta wengine, angewaumba viumbe wengine, wangekuwa wanafanya dhambi, halafu wanaomba msamaha, Mungu anawakubalia msamaha. Maana yake nini? Shida sio kufanya dhambi. Shida hizo dhambi zako unarudi vipi kwa Mungu wako? Hii ndio shida. Shida sio kufanya dhambi. Hii hadithi maneno ya Mtume anasema kama mngekuwa mfanyi dhambi mngeondoka. Na ndio maana binadamu anakosea, binadamu anamkosea Allah subhana, binadamu anateleza kwa Mungu wake. Mungu anafurahi pale unapojua mimi nimeteleza, alafu ukarudi kwake.
Shida sio dhambi, kufanya dhambi alafu ukaachia ukajilegeza. Hii ndio shida. Hii Mungu hapendi. Hii ndio inaleta uweusi ndani ya moyo. Hii ndio inaleta kutu ndani ya moyo, mpaka ibada zinakuwa hazina ladha, ibada zinakuwa hazina hamu, ibada zinakuwa hazimnyanyui mtu kumpeleka juu daraja. Ni madhambi, hakuna jingine. Haya masiku tunayozungumza yanafuta madhambi. Ma amalun azka inda Allah, hakuna matendo ambayo kwamba yanamsafisha mtu na madhambi, tena mtu anakuwa na malipo makubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kheri yoyote, min khairin, ndio Mtume alivyosema, kheri yoyote. Ukatembea barabarani ukakuta kuna kichupa, ukakuta kibati, ukapeleka pembeni, kheri hiyo una thawabu, unafutiwa dhambi. Ndani ya masiku haya yanayokuja mbele, yale mathawabu yanaongezeka na yale madhambi yanazidi kufutwa. Umekutana na mwenzako barabarani, asalamu alaikum, hata lile neno ukamwambia mwenzako, vipi hali yako, vipi umeamkaje? Si ndio alkalimatu tayyiba, neno zuri, vipi hali yako, vipi umeamkaje? Unaandikiwa thawabu, unafutiwa midhambi. Ndio Mtume alivyokuwa hivyo. Baada ya salamu alaikum, neno la kwanza, vipi hali yako, vipi umeamkaje, nieje, kwema huko, ndio nini? Kwa nini basi angalau kwa mwezi huu masiku haya 10 ukatumia vitu hivi tu, vipi hali yako, vipi umeamkaje, nieje, kwema, poa. Hamna kitu, hamna kitu. Lakini jambo lolote la kheri ukalifanya ndani ya mwezi huu, wewe unapata thawabu. Jambo lolote la kheri halina qaid, haina mafungamano, hata kama liwe dogo vipi. Umekutana na mwenzako, umemkenulia, umemwonyesha meno, umetabasam, bashashatul wajhi, uso una furaha furaha, thawabu kheri. Hata miezi ya kawaida ndio hivyo hivyo, lakini masiku 10 haya yanaongezeka. Tupewe nini ummati Muhammad? Kwa mtu mwenye akili, kwa mtu mwenye fahamu, tupewe kitu gani? Hatujitambui, hatujielewi. Masiku tumepewa khususia yetu sisi ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu ametupa masiku bora na masiku ambayo kwamba yana thawabu na yana fadhila ndani yake. Na ndio maana Mtume Musa ala nabina wa alayhi afdalu salatu wa tamu taslim, kwa riwaya iliyokuja ya Abi Naim, alipopewa kitabu cha Taura akakifungua akakiangalia, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, inni ajidu fil alwahi ummatan humul akhiruna sabiquna faj'alha ummati. Mungu, mimi naona humu katika Taura kuna umma ambao wao ndio wa mwisho kuja duniani, lakini watakuwa wa kwanza kuingia peponi. Huu umma gani huu? Hebu ufanye uwe umma wangu, mimi nataka uwe umma wangu. Mungu akamwambia, tilka ummatu Ahmad, huo ni umma wa Mtume Muhammad. Fil alwahi ummatan almustajibuna humul mustajibuna walmustajabu lahum faj'alha ummati. Mimi naona kuna umma humu wanaomba, yani khususia tuliyopewa dua. Umma uliopita walikuwa hawana dua. Mtu akitaka jambo anampelekea nabii, mtume, yule mtume analifikisha. Kuna jambo moja mbili tatu. Sisi moja ya khususia, hata kama alikuwa akiomba dua, ile dua kujibiwa hakuna ila moja kwa moja. Lakini sisi ummati Muhammad, unaomba dua unajibiwa, unaomba unajibiwa, na dua unapoomba unapata thawabu umo umo. Wenzetu walikuwa hawana. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, ndio Mungu anaposema kwenye Qur'an, ninyi mmekufanyeni ummati Muhammad kwenye dini yenu hakuna dhiki. Ya Rab, inni ajidu fil alwahi ummatan idha hamma ahaduhum bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana wa in amila biha kutibat lahu ashru hasanat. Anaendelea kumoja Mungu vile vile naona kuna umma, mtu akifanya moja, akikusudia, unakusudia mimi nikienda leo msikitini nikatoe sadaka 1000, 2000, 100, 200, unakusudia. Au unakusudia kesho nikienda msikitini nikafanya jambo fulani, au unakusudia nikipata mimi mshahara wangu mwisho wa mwezi, kuna mjane fulani pale alifiwa na mumewe, ana watoto pale, anahitaji kusaidiwa, nitampa kitu fulani. Umekusudia. Kule kukusudia kwako, idha hamma ahaduhum bihasanatin, ukikusudia jema Mungu anakuandikia moja jema. Hujafanya, yalikuwa wapi kwa wenzetu? Uwe mkweli tu kwamba ukipata tutekeleze. Mimi nikipata kitu fulani nitajenga msikiti, mimi nikipata kitu fulani nitatoa mashaf, nitanunua vitabu kwa ajili ya watu wasome.
Umekusudia pale pale Mungu anakuandikia. Idha hamma ahaduhum bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana. Umekusudia, lakini mtu akikusudia baadaye akatenda, anaendekiwa mema 10. Umma gani huu? Mungu akamwambia tilka ummatu Ahmad, huo umma wa Muhammadi. Mwisho wake Nabii Musa akasema oh, faj'alni min ummati Muhammadin fa'atini inda dhalika khaslatayn, yanantosha. Basi mimi naomba kitu kimoja, nijalie mimi niwe katika ummati Muhammad, nijalie mimi, faj'alni min ummati Muhammad, nijalie mimi niwe umma wa Muhammad, mimi ndo niwe nabii wa huu umma. Alafu naomba mawili tu, mengine yote siyataki, naomba mawili. Huu muhawara na mujadala katika alivyoona yeye, mengine ambayo hajayaona, si tunayo mengi. Aliyaona haya tu kwa hesabu yake, haya tu ndo aliyoona. Anaomba awe nabii wa mtume huu, apewe mawili tu. Mungu akamwambia Musa, inni safaituka ala nasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Huwa nimekuchagua Musa wewe katika mitume mursal, mitume bora ile mitano. Tena unataka nini? Unataka uwe katika ummati Muhammad, tena uwe mtume au uwe katika wafuasi, utoke katika daraja ya utume? Hapana, ridhia nilichokupa Musa. Nabii Musa akasema radhitu ya Rabb, nimeridhia. Kuonesha sisi ummati Muhammad tumependelewa. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal fajri wa layalin ashr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim. Nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu fafaza mustaghfirin wa najata taibin. Alhamdulillah. Wa afdalu salati wa tammu taslimi ala sayyidina Muhammad bin Abdullah. Ashhadu annahu huwa Allah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika masiku ambayo kwamba yanatuelekea masiku 10 bora. Kuikunjulia familia yako ni katika mambo ya kheri. Masiku haya 10 zidisha, ukawapa chakula kizuri, ukawapa chakula wanachokipenda, madamu uwezo unao, madamu pesa unayo, bila ya kufanya israfu, ni jambo ambalo kwamba unalipwa na unapata thawabu nyingi zaidi, ni katika kheri vile vile masiku haya 10. Kuishi vizuri na jirani yako, pamoja na kwamba unaishi vizuri na jirani yako, lakini ndani ya masiku haya 10 yanayokuja zidisha zaidi, ili malipo yaongezeke zaidi. Kila anachokipenda Mungu inabidi ujitahidi zaidi, au tujitahidi kuonesha ubora na thamani ya haya masiku. Kuna vitu vingine tunashindwa kuvifanya masiku ya kawaida, basi angalau ukavifanya masiku kama haya. Mfano, Mtume amesema katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi, na amesema hadithun hasan, man salla salata al-fajr thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala hatta tatlu'a ash-shamsu thumma qama fa salla rak'atayn kanat lahu kaajri hajjatin wa umrah. Wa fi riwayatin kanat lahu kaajri hajjatin wa umratin tammatin tammatin tammatin. Mtu atakayeswali baada ya swala alfajiri, umeswali baada ya swala alfajiri. Riwaya nyingine sio lazima jamaa, man salla fi musallahu, riwaya nyingine imekuja hivyo, thumma qa'ada yadhkuru Allah, yani hata kama ukiwa nyumbani, kwa riwaya hii umeswali swala alfajiri, baada ya kuswali swala alfajiri upo msikitini au upo nyumbani kwako, kwa riwaya tofauti hizi. Hadithi daraja yake ni hasan, amesema Imamu Tirmidhi, wala haina shaka. Alafu baada ya hapo mtaje Mungu baada ya kuswali swala alfajiri mpaka jua linachomoza. Likishachomoza jua, swali rakaa mbili baba, rakaa mbili tu. Masiku kama haya ni masiku ya yani ya fursa, ya nafasi, chance. Rakaa mbili tu, alhamdu rakaa kwanza na qul ya kafirun, rakaa pili soma alhamdu na qul huwallahu, bas dakika ngapi? Mtume anasema atakayefanya hivyo, ima ukae kwako au wewe uwe msikitini, popote. Almuhimu umeswali swala alfajiri kidogo pumzisha, hata kama ukichelewa kazini kwa siku mbili tatu tu kwa ajili ya jambo hili, swali rakaa mbili. Baada ya hapo kaa, jua likishachomoza, moja kasoro La, ukivuta sio mbaya mpaka saa 1 kamili ukaswali nini hizo ninazokwambia, unakuwa malipo yako yanakuwa malipo yako, thawabu zako kama mtu ambaye kwamba aliyefanya hija, zile thawabu sio umeenda hija, thawabu zako anayetoa thawabu ni Allah, ieleweke. Hujaenda hija, malipo yako unayapata kama mtu aliyokwenda kufanya ibada ya hija na umra. Thawabu raka mbili. Masiku haya vile vile hatuwezi raka mbili, siku tatu, siku nne, unashindwa vipi? Siku tano tena, kama ingewezekana kila siku. Ndio maulama wanaita ishraq. Kama kuna swala unasikia inaitwa ishraq, wengine wamesema duha. Tuache khilafu zao, si twende na hivi tunakwenda na mada yetu. Masiku 10 wewe fanya ishraqi, fanye duha, utajua mwenyewe kwa khilafu za wanazuoni. Lakini swali raka mbili. Aya, man salla ba'da al-maghribi 6 rak'atin ghufirat lahu dhunubuhu walau kanat mithla zabadi al-bahr. Mtume Muhammad ndio maneno yake. Mtu atakayeswali baada ya magharibi rakaa 6, hadithi imepokea Imamu Tabarani sahihi. Baada ya magharibi kaa msikitini, chukua nguzo, kama una uradi vuta, alafu swali rakaa 6. Alafu itapendeza ukishaswali magharibi usiongee jambo lolote lisilokuwa la kheri. Kwanza upo ndani ya msikiti wa Mungu. Imekuwa misikiti sasa hivi kama vile mijumba magofu tu, kama mibanda vile. Mtu anakuja msikitini anaongea maneno atakaye. Humo msikitini wengine wanaweka viti humo ambapo wanaongea, haina maana yote, haina faida yote. Msikitini hujakatazwa kukaa, lakini msikitini maneno ya kheri sio pumba laghau. Ndani ya msikiti si unajiongezea kiza katika moyo wako. Nyumba ya Mungu unazungumza fedhuli, ubaradhuli. Ukimaliza kuswali baada ya magharibi usizungumze jambo lolote lisilokuwa swala kheri, na inapendeza usizungumze. Kama ukizungumza la kheri, alafu swali rakaa 6, 2 mara 3, dakika ngapi? Rakaa 2, rakaa 2, rakaa 2, 6. Madhambi yako yanasamehewa kwa maneno ya Mtume, wa in kanat mithla zabadil bahr, hata kama madhambi yangekuwa mapovu ya bahari. Povu la bahari halikauki, kila sekunde povu tofauti. Na wewe madhambi hayo, mimi na wewe tufanye hivyo, wal billah, madhambi hayo tufanye hivyo. Hata kama tunafanya madhambi sio kila sekunde dhambi. Hata kuna muda unakaa pembeni unasema mimi tena nimezidi kigwaso kwa midhambi hii. Hii rakaa 6 baada ya magharibi umeshindwa 6, 2 umeshindwa 4, lisilowezekana lote kidogo yake haliachwi. Masiku haya, masiku yaliyokuwa bora, masiku 10. Mtume amesema katika hadithi, fa'akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tasbihi wa inna siyama yawmin minha ya'dilu bi siyami sanatin wal 'amalu yudha'afu fihinna bi 700 dhif. Riwaya nyingine, fanyeni wingi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah. Wache wakwambie mwendazimu. Kama mwendazimu wenyewe na Mungu, potelea mbali. Sina Mungu wako. Kila mtu ana uandazimu wake. Mwingine uandazimu wake ulevi, mwingine uandazimu wake kulewa kwake kwenye masimu, mitandao, mwingine uandazimu wake kwenye mitandao kurusha uchafu. Kila mtu ana uandazimu wake na kila mtu ana ulevi wake. Kama ulevi wako ndo na Mungu na Muhammad, bora uwe mwendazimu kumtaja Mungu la ilaha illallah au subhanallah barabarani, mwandazimu yule, bora uandazimu huu. Dunia mwenyewe huyu ninayemtaja, kuna ubaya gani? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfadh rasulullah sayyidina Bakr as-Siddiq, sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa sayyidina Uthman ibn Affan, wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم بقيت العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسبتي ذا إخلاص وصفا وعن الأنصار والمهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.